Kama wewe ni mmojawapo mwenye sifa hizi ambazo ninazokwenda kuzizungumzia, hakikisha kabisa utakuwa uko hatiani na hautokuwa mtu ambaye wa kumpendeza Mungu kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa na kitu ambacho cha kukishika kwenye akili yako, kama ulishawahi kumdhalilisha mtu yoyote akafedheheka, akaonekana kwenye macho ya watu si kitu, akadhalilika, mfano alipatwa na tatizo ambalo kubwa, yani watu wakamwona yeye si mtu mwema, watu wakamfedhehesha, labda ukamfanyia wewe kuwa tatizo kubwa ambalo yeye limekwenda kumpa affect moja ama nyingine, kwenda kudhalilika. Yani kitu chochote kile ambacho kinaitwa kudhalilisha, kama wewe ni sababu, hakikisha kabisa basi una tatizo kubwa kubwa sana, na hakikisha kabisa uende ukatubu kwa Mungu na kuomba msamaha. Na kama wewe ni mmoja ambaye ulikuwa unapambana kwa kila siku ambayo inaitwa leo, ukitaka kuipata kesho yako nzuri, lakini mwisho wa siku kwenye mapambano yako mambo yakawa yanaenda tofauti, na kama kweli ulimuomba Mungu na kupiga goti kwamba akusaidie kukutoa kwenye nafasi moja kukupeleka kwenye nafasi nyingine, na amekutoa amekupeleka kwenye nafasi ambayo ulikuwa unaililia kila siku ambayo inaitwa leo, usikubali kamwe kurudi nyuma, kwa sababu asilimia ya wanadamu wengi wanapenda kutoa shauri ambazo zilizokuwa za hongo na si shauri ambazo nzuri kibinadamu. Wanataka tu wakutoe kwenye leli ili utoke ambapo wewe unapopaona bora ama muhimu, ili mradi wabaki kujua nini ambacho kitakachoendelea. Sio kama watu hawajui maisha yako yanayofanyika kwa sasa. Watu wanajua sana na wanakuona unachokifanya, bali wanataka kuona mwisho wako itakuwaje. Jitambue, kumbuka ulikotoka, kumbuka ulipo sasa, pambana, usikubali kurudi nyuma. Chagua maisha gani ambayo unahitaji kuishi. Unataka kuishi baridi, unataka kuishi moto, unataka kuishi vuguvugu. Maisha ya binadamu anayapanga yeye mwenyewe. Chagua sasa, option ni yako, jitambue, kisha kuwa na maamuzi ambaye yaliyokuwa sahihi.